Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Shutikali TV? Leo tupo maeneo ya Magomeni na tumekuja kupiga stori na K Mziwanda. Huyu kama anavyojulikana ni shabiki wa Simba. Nikizungumzia shabiki wa Simba, K ni shabiki wa Simba kindakindaki. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club kuna taarifa kwamba injini mbili za Simba Sports Club, Luis Jose Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama wameuzwa. Chama pamoja na Miquissone, wachezaji wa Simba ambao walifanya vizuri wakiwa na klabu hiyo, klabu bingwa robo finali Simba imefika, lakini pia kuchukua ligi kuu bila kusahau FA. Au watu wamechangia kwa kiasi kikubwa mafanikio hayo ya Simba. Wewe hili unakubaliana nalo kama shabiki wa Simba?
Da, kama ndakuwa ni mbishi ndakuwa ni mcheo wa fadhila, ndakuwa sio muungwana. Of course ni wachezaji pendwa sana kwenye klabu yetu. Mashabiki tumekuwa tukiwapenda sana na ni kwa sababu walifanya kitu sahihi kwenye wakati sahihi, na mimi binafsi yangu hakuna mchezaji hata mmoja ambaye namdai. Ukianza kwa Luis Jose Miquissone, ni nyota ambaye ameanza kung'ara kuanzia kwenye ligi kuu ya ndani, lakini pia ukiangalia hata klabu bingwa Afrika ni moja kati ya mchezaji ambaye kiukweli alikuwa anavutia sana na ni mchezaji ambaye amechangia kwa kiasi kikubwa sana Simba kufika hatua ya robo finali. Clatous Chota Chama ni kiungo bora kwangu, ni moja kati ya mchezaji ambaye sidhani kama atakuja kuisha ladha kwenye soka letu la Tanzania, na sidhani kama atakuja kupotea kwenye kichwa cha ama kwenye vichwa vya Watanzania wengi, hususan mashabiki wa Simba, kwa sababu kila mtu ana imani kwamba Chama ni moja ya kati ya mpishi mzuri sana, kwa maana mpishi wa magoli. So kiukubwa ni kwamba mimi binafsi yangu hakuna mchezaji hata mmoja ambaye namdai kati ya Chama na Luis Jose Miquissone, wote wametimiza majukumu yao na sisi kama wanamsimbazi tumeridhika na huduma yao. Unajua kitu ambacho hawakielewi mashabiki wengi, nilikuwa napitia comments nyingi sana asubuhi wakati nimeamka, nikawa nimeona utofauti mkubwa sana. Unajua mashabiki tunatofautiana kuelewa, lakini kuna mashabiki ambao wanakuja uwanjani kwa sababu Simba anacheza na Yanga, umeelewa? Lakini kuna mashabiki ambao wanakuja uwanjani wakati Simba inacheza hata na Ndanda, Simba inacheza, yani ilipo Simba mashabiki hao wapo. Kuna mashabiki wale wa dhati kabisa, umenielewa? Mpira is business, yani mpira ni biashara. Watu wasije wakafikiria kwamba mpira mchezaji atakaa atakufurahisha wewe, na ndio maana kuna kitu kinaitwa usajili. Umenielewa? Sasa watu wamekuwa, kila mtu amekuwa na mawazo yake kuhusiana na hilo. Hususan mashabiki wa Simba wameonekana kama baadhi yao kama wamepanic hivi. Mimi niwaambie kitu kimoja. Mchezaji yoyote anaweza kuhama popote kama tu kutakuwa kuna maslahi ya mchezaji na taasisi ama klabu. Umenielewa? Ni historia ambayo imekuja kuandikwa kwenye taifa letu, ni historia ambayo imekuja kuandikwa kwenye ligi yetu. Ukizungumza pesa ambayo ameuzwa na Luis Jose Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama ni hela kubwa ambayo sidhani kama kuna Tanzania isha kutoa hiyo fedha. Umenielewa? Bilioni 3 kwenda bilioni 4 huko kwa wachezaji wawili, hiyo ni historia. Kwa hiyo hii isitupe kwamba kwa nini Chama ameuzwa. Sasa wao unataka acheze Simba milele?
Basi tukisalia kwenye ukweli na uhalisia, wewe kama shabiki, mara ya kwanza kabisa unaona taarifa zile kuwa Chama anauzwa kwenda Morocco kutumikia klabu nyingine, ulizipokeaje kama shabiki ambaye ulikuwa unapenda Chama, unapenda mpira wake Tanzania?
Mshabiki wote hawezi kupokea vizuri. Of course binafsi inauma, lakini uelewe kwamba maisha mengine ni lazima yaendelee. Mashabiki wengi wanabidi waelewe kwamba maisha mengine ni lazima yaendelee. Mchezaji ni mtu ambaye anatafuta, umeelewa? Kama mimi leo nalipwa mshahara 300,000, naenda kwa Shutikali ananipa mshahara 500,000, mimi nitabaki kwenye mshahara 300,000? Au wewe ambaye ni mwajiri wangu utanibana kwa sababu una mkataba na mimi, it's okay. Lakini je, nitakuwa niko comfortable kufanya kazi ama nitafanya ili mradi kazi iende au vipi? Kwa hiyo watu inabidi waelewe kwamba mpira ni biashara. Mtu ambaye anatoka Simba anakwenda kuchezea klabu nyingine, hii inaipa thamani ligi yetu. Mimi I feel good. Umeona kwamba wachezaji ligi sasa, watu wa ukanda wa magharibi wanaitazama ligi yetu, wanaona kwamba kumbe kuna watu ambao wanaweza wanakuja kuchukua wachezaji kwetu. Umenielewa? Hii inaonyesha ni kwa jinsi gani ligi yetu inatazamwa na inapandisha, inakuwa na ile hadhi. Umeelewa? Kwa hiyo binafsi yangu mimi niwaambie mashabiki wa Simba wenzangu, hebu wa relax, watulie. Watu wamekuwa wakitupia shutuma nyingi sana kwa viongozi. Hakuna kiongozi ambaye anatamani kuona Simba inateseka.
Umenielewa? Hakuna kiongozi ambaye anatamani kuiona Simba inaenda kwenye mfumo ambao sio mzuri ama Simba haina mafanikio. Hakuna kiongozi wa hivyo. Simba ina mwenyekiti wa bodi, Simba ina wajumbe, Simba ina watu kibao. Umenielewa? Ndani ya Simba kuna watu wengi sana. Watu wamekuwa wakitoa shutuma labda kwa mwekezaji.
Lakini baadhi ya mashabiki wamekuwa wakitoa shutuma hizo kutokana na kwamba viongozi wa Simba hawajaweka taarifa hizo kwenye peji zile za Simba, YouTube, Twitter na mitandao mingine ya kijamii, hawajaweka taarifa hizo kuwa Chama sasa hivi anaondoka. Je, hili kwako ni sahihi wewe kama shabiki?
Mimi kama shabiki sio sahihi. Viongozi walipaswa tu kutuambia ukweli kwa sababu ni mpira na mpira ni biashara. Anayekuja atakuja, ataondoka, kwa sababu hakuanza kuja Chama wala hakuanza kuja Miquissone. Alikuwepo Okwi ambao watu wengi walikuwa wanafikiri kwamba Okwi nani atakuja kuziba pengo lake. Umeelewa? Ni mpira. Kwa hiyo kwanza tuambia tu ukweli, na inawezekana pia kuna sababu. Wewe vipi? Acha hii simu. Lakini pia inawezekana pia kuna sababu kwa nini au viongozi hawakuweka taarifa kwenye nanio. Mimi siwezi nikahukumu sasa hivi kwa sababu mimi naelewa protocol. Kila kitu kina protocol zake, lakini moja kati ya chombo cha habari leo kwa mujibu wao waliweza kuzungumza na msemaji ambaye ni Ezekiel Kamwaga na akaweza kuthibitisha hilo, lakini tulitamani pia kuona taarifa sahihi ndani ya peji zetu ambazo sisi tunazifuatilia kama mashabiki. Kwa hiyo sisi tunahitaji uongozi watuambie ukweli. Mpaka sasa hivi tunasikia tu ni tetesi, Luis ameenda huku, Luis ameenda, mpaka mashabiki tunaona picha sehemu nyingine, tunaona tayari mchezaji amevaa jezi za watu wengine. Binafsi yetu kama mashabiki hatujapendezwa nacho, lakini mimi kwenye swala la Chama kuhama ama Miquissone kuhama, mimi siwezi nikatupia shutuma uongozi, kwa sababu mimi naamini kwamba mpira ni biashara. Umeelewa? Unanunua kwa bei rahisi, unakuja kuuza kwa bei kubwa. Sasa wao mashabiki ambao wanalalamika kwamba ni kwa nini viongozi wamemuuza Chama na Miquissone, yaani wao walitarajia nini? Walitarajia labda Chama atabaki milele. Chama amewekewa dau kubwa labda, si ndio? Mwisho wa siku sawa, Chama ana mkataba. Haya, amemaliza mkataba 2021 2022, si ndio? Anaondoka. Simba anafaidika na kitu gani? Hakuna atakachofaidika nako. Ina maana Chama ataondoka bure tu. Si bora umuuze sasa hivi upate fedha ili mradi uweze uendelee kuwasajili watu wengine. Ukimuuza mtu haimaanishi kwamba wewe, yani kuna watu mimi nawashangaa sana. Yaani kuna mashabiki sijui wamekuja wameanza kuishabikia Simba juzi, sijui wameanza kushabikia sio Simba, ni mpira kwa ujumla, kwa sababu hata hichi kitu nimekiona kwa mashabiki wa Yanga pia. Tuzungumzie ukuaji wa soka letu Tanzania pamoja na ligi yetu. Tusizungumze tu kwa sababu tulikuwa tuna Chama, tulikuwa na Luis. Of course ni watu muhimu kwenye timu yetu, lakini je, wangeendelea kuishi milele? Ina maana yeye Chama hatarajii kwenda kuendelea na kukuza kipaji chake kionekane zaidi. Je, turudi nyuma kidogo. Tulikuwa na Mbwana Samatta ambaye alichezea Tanzania, ameondoka kwa kwenye klabu ya Simba, si ndio? Simba ingemzuia? Sasa hivi tungekuwa na Mtanzania ambaye anafanya vizuri nje? Hakuna. Kwa hiyo inabidi watu waache ubinafsi. Yaani kuna watu ni wabinafsi afu hawajui kama ni wabinafsi. Unapokataa mtu kwenda sehemu nyingine unazuia mafanikio yake. Lengo la viongozi wa Simba sio kumzuia Chama mafanikio yake, aende ili anapokwenda akumbuke kwamba hili dili nilipata kutokea Simba Sports Club na nilipata kupitia ligi ya Tanzania. Vipi wewe? Kwa hiyo ina maana kwamba sisi tunapandisha ligi yetu thamani, lakini pia tunaendelea kukuza na kukuza. Mimi natamani kuona kwamba watu wangekuwa wanazungumza ni kwa nini wachezaji wetu wa ndani hawanunuliwi nje. Watu wanakuja kuweka mijadala ya kawaida tu. Unakuja kuweka mijadala. Chama alistahili kutoka hapo na kuwekewa hilo dili. Luis Miquissone alistahili kwa sababu ameonyesha utofauti, ameonyesha jitihada. Hii ikawe funzo kwa wachezaji wetu wa ndani. Mashabiki maandazi, acheni kulalamika kwa sababu mnalalamika vitu ambavyo ukiamua utoe hoja, una hoja, utaanza kusema eti yo mmemuuza Chama, mmemuuza Miquissone, nani wewe umeanza kushabikia mpira juzi. Kama umeanza kushabikia mpira juzi, achana na mpira kwa sababu huwezi, kwa sababu ukiangalia wenzetu mbele wanaendelea kwa sababu wanakubali kutoa fursa kwa wachezaji wao.
Kuondoka kwa wachezaji hao wawili, kuna baadhi ya wachezaji kutoka Tanzania wamesajiliwa pale Simba. Kwa wale wachezaji ambao wamesajiliwa wa hapa hapa ndani, nani unaona ataenda kufiti pengo la Miquissone pamoja na Chama? Tunajua pia Ajibu ameongeza mkataba miaka miwili.
Mimi mmoja kati ya mtu ambaye namkubali sana Ibrahim Ajibu, japokuwa msimu huu hakupata nafasi. Na kupata nafasi ni kwa sababu kulikuwa kuna watu ambao wana uwezo. Umenielewa? Kikubwa ni kwamba hatuwapa tu nafasi.
Tusiwape pressure kwanza wachezaji, lakini pia tusiwape pressure viongozi. Kuna watu wamekuwa wanatoa pressure kubwa sana. Why mnawalalamikia viongozi? Kama wewe unajua mpira ni biashara, huwezi kuanza kuwalalamikia viongozi sasa hivi, kwa sababu hawa wachezaji wetu pia nao wanatafuta, wanatamani kufika mbele zaidi. Haya, unanibania leo mimi ili iweje? Mnielewa? Mwisho wa siku tutakuja kuchekana. Haya, wamemaliza mikataba, wameenda bure, hatujapata hata 100. Tumeingiza nini? Muuza mtu sasa hivi, ununua kwa bei rahisi, uza kwa bei kubwa, ndio kitu ambacho tumefaidika nacho sisi. Kwa hiyo mashabiki ambao wanalalamika, mimi naamini ni mashabiki ambao wao wanaenda mechi ya Simba na Yanga basi. Umenielewa? Lakini kwenye swala la mtu kufiti, mimi naomba niwape muda wachezaji, na nimeona leo mchezaji mpya ametambulishwa. Of course kwenye swala la usajili pia kumekuwa na mambo mengi. Mbona mtambulishi? Mbona mtambulishi? Jamani, hawa viongozi wanatumia akili. Tukitaka tutambulishe, tutatambulisha. Watu wakitaka, mkitaka viongozi watambulishe, watatambulisha tu. Umeelewa? Lakini je, wanatafuta mtu ambaye ni sahihi, ambaye atakuja kuleta manufaa ndani ya klabu yetu. Hatutaki kutambulisha tambulisha tu watu, kutambulisha tambulisha. Sisi hapa hatupigi bendi za Wakongo bwana. Sawa? Sisi hatupigi bendi za Wakongo. Sisi tunatafuta wachezaji ambao tunajua kabisa watakapokuja kuna kitu kizuri ambacho sisi tunakihitaji, ambacho inawezekana tumekikosa, tukakipata kwao. Ndio maana viongozi wetu wanatumia akili muda mrefu kumsajili mchezaji, sio kumwangalia amepiga chenga mbili tatu. Umenielewa? Tuliletewa nani yule mwenye mashini gani sijui Sabong, akazingua maskini. Wamemwacha kaka wa watu. Yanga wa tabia mbaya. Wamemwacha. Umenielewa? Kwa hiyo wao wanapomleta mtu ina maana wamemwangalia kuanzia tabia, platform yake, ni mchezaji wa kiwango gani na nini. Hivyo.
Pre-season ya Simba sasa hivi wameamua kwenda Morocco. Je, kuna kitu ambacho kitakuja cha tofauti na msimu uliopita?
Mimi huwaga naiamini timu yangu. Of course, naiombea kila la heri, mafanikio mema, lakini naamini kabisa wanavyokwenda Morocco ina maana kwamba kuna kitu ambacho wamekwenda kukitengeneza kwa maana ya muunganiko wa timu na nini, kwa sababu kuna watu wapya na nini. Binafsi yangu mimi ni mshabiki ambaye sasa hivi nikizungumzia Simba nasikia raha. Yani I feel happy. Yani kama kuna shabiki ambaye ninajisikia raha kwa sababu ya Simba yangu, jamani mniache tuvumiliane.
Wameweka kambi Morocco.
Wameweka kambi wao sasa wale
Wanasema kwamba walianza Yanga, baadaye Simba nao wakasema wanaenda pre-season Morocco. Je,
walianza Yanga wapi wakati wametusikia sisi? Wale sisi wanatuigizia sisi kila kitu bwana. Ila sisi hatuwaigi kwenye kusajili. Wao Wakongomani, ujue wana Yanga wao kwa Mkongo tunasajiliwa. Yaani hata wewe. Mimi Mkongo. Njoo, yani unasajiliwa bwana. Ndugu zetu wamemwona Mukoko wakaona Wakongo wako dili. Haya bwana, mimi nasubiri msimu 2021 2022. Naamini utakuwa msimu wenye upinzani. Zile za lawama za kulalamikia TFF wote ni Simba zitakwisha. Ndugu zetu wanafanya usajili kila siku, wanatambulisha watu, wawe watu kweli sasa. Hatutaki tena kuanza kulalamikiwa, kuwapiga chupa hatutaki. Kwa hiyo mimi nasubiri ligi ianze kwa hamu sana. Lakini kikubwa ni kwamba Simba Day inafuata. Shutikali hili ni muhimu sana. Sawa? Simba Day inafuata. Ni siku adhimu kwa wana Simba. Mashabiki wote wa Simba karibuni sana. Tarehe ni tarehe 28 mwezi wa 8. Kuna historia mpya ambayo tunakwenda kuiandika tukiwa kama mashabiki wa Simba. Na ninaamini kwa sababu sisi ni nguvu moja, hilo litawezekana. Kwa sababu watu wana hamu na shauku ya kuona watu wapya ambao wamesajiliwa. Lakini pia ni kwa sababu pia michezo imesimama kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tarehe 28 wana Msimbazi wote twende tukaujaze uwanja, tuandike historia mpya, na ninaamini kwa hilo litawezekana kwa sababu sisi ni nguvu moja. Jamani, tunaendelea kusajili. Tulieni mashabiki wa Simba, mbona mna vihorohoro?
Asante sana. Hapa nilikuwa na K Mziwanda akizungumzia masuala ya usajili, lakini pia akizungumzia Simba kwa ujumla imeenda kuweka kambi kule Morocco, lakini pia matumaini yake na matarajio yake msimu ujao. Mimi ni Zaina Mohamed, Zais_Mohamed kule Instagram. Nyuma ya kamera ni Engineer Hatib Shutikali. Asante.